Welcome to Wembe TV Shows, your number one upcoming channel, wherever you are. Tunakuletea kipindi moja kali kabisa kumuhusu mama mmoja ambaye kwa kweli ameweza kutembea, ameweza kujitafutia, ni mama wa kujituma wa hapa na pale. So kama hujawahi yapitia yenye ambayo ameyapitia, leo hii tunamtumia kama kielelezo ama ambaye anataka tumtumie kama kupitisha ujumbe kwa wale wanadada ambao wako pale nje nyumbani Kenya, wako hapa Uarabuni, wako pale kila sehemu ya nchi, kwa sababu ni mama ambaye ukimwangalia ni mama ambaye she's a very strong woman. So stay tuned na karibu sana. Hebu ngoja tumjue mama wetu ambaye ameweza kututembelea siku ya leo, tukamjue yeye ni nani, amezaliwa wapi, ametoka wapi, yuko wapi ama alikuwa wapi, kwa hicho kipindi chote. Karibu sana mama.
Asante sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina mimi najulikana Nancy Ngare.
Nancy Ngare, umezaliwa maeneo gani Nancy Ngare?
Mimi nimezaliwa kule Eastern. Eastern ni Embu. Na Ngare ni babangu, ni vizuri kuweka wazi hapo. Ni mama wa watoto kadhaa na watoto wa kikwetu hawahesabiwi. Na still kuna wengine tu bado wako tumboni watakuja.
Vizuri sana Mama Nancy, na karibu kwa studio ya Wembe TV, na natumai ya kwamba wengi watajifunza ama watajua mengi yale ambayo umeweza kuyapitia kupitia wewe, watapata ujumbe maalum. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sasa kwa kifupi, Nancy Ngare amezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa sehemu za kule Embu. Kijiji kinaitwa Nembure ama Kalingari.
Nembure ama Kalingari.
Yeah.
Sasa Nancy, nikuulize swali moja. Si Nancy amesoma?
Eh, mahali nimesoma nimesoma.
Hata kama umefika darasa la kwanza, la pili, natumai ya kwamba umesoma.
Hizo tu ni darasa, lakini kusoma nimesoma kwa sababu mimi kama Kiarabu huwezi kunifunza na huwezi kuniondoa hapo. Kwa hivyo huwezi kuniweka hesabu ya wale watu hawajasoma. Kiarabu nitakitwanga yote kabisa hapa na mimi si Mwarabu.
Vizuri sana. Unavyosikia Mama Nancy ni kwamba ni mtu ambaye hujituma, yani ni mtu ambaye ni mkakamavu sana. Kwa kifupi, Nancy amesoma shule gani? Amefika kwa kiwango cha elimu chake, amefika wapi?
Hiyo si nitaficha hiyo, nitajiwekea. Lakini kusoma hivyo nimewambia nimesoma Kiarabu na kijua chote. Najua Kiarabu cha Saudi, Kiarabu cha Dubai, cha Jordan na Kiarabu cha Katari kama mjuavyo wenye wana hamama ama wana Gulf, mnajua hiki Kiarabu kiko different kama vile Kikuyu mnajua kuna cha Murang'a, kuna cha Nyeri.
Kweli.
So mimi hapa kwa Kiarabu ni badui, lakini kusoma nimesoma, lakini sitawaambia ni mahali nilifika.
Asante sana kwa sababu yani umekuwa very brief, umetuambia kwamba umesoma Kizungu, unaelewa, unajua kuandika, yote tisa kumi umesoma.
Nimesoma.
Vizuri sana. Sister Nancy, Warabuni, tuseme kwanza Sister Nancy ameolewa ama bado hajaolewa?
Yes. Sister Nancy bado hajaolewa. Ni msichana hivyo unapomuona ambaye anangojea barubaru ule tu mwenye ambao hako serious na maisha. Jokes sitaki karibu.
Kweli.
Ni msichana lakini si umesikia ni mama wa watoto, unaweza kuuliza najiita msichana vipi na watoto? Singetaka mbwege wa mwanaume kama ule nilikuwa naye hapo mbeleni, ndio maana nikasema sitaki jokes karibu na mimi. Lakini mimi natafuta ama natafuta.
Msikilizaji ama mtazamaji mahali popote ulipo, na kufahamisha ya kwamba dada yetu Nancy anasema ya kwamba hajaolewa lakini ni mama ya watoto. So kwa kifupi ni kwamba huenda alikuwa kwa mahusiano ama alikuwa ameolewa, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. So kwa kifupi tunahitaji kumjua zaidi Nancy, yeye ni nani, chenye ambacho kimemtendekea, labda chenye ambacho kimemfanya aweze kuingia na sisi hapa. Kwa kweli Nancy, nafurahi sana jinsi ambavyo unaongea na ukakamavu na ni mjasiri, na kukaribisha tena sana.
Asante.
Karibu kinywaji.
Nashukuru.
Haya, huyu ndiye Nancy. Umesema hapo mbeleni ulikuwa na mwanaume. Uliolewa mwaka gani?
Kwanza kuweka wazi hapa, mimi sikuwa nimeolewa.
Okay. Ni mambo ya kuchumbiana tu.
Ni ile tu mambo mnadanganya watu hapa, sijui nini.
Mkapendana hivyo.
Usinione ni mkubwa vile ama ukaona.
Nywele ndefu hivyo ukafikiri na akili ndefu hivyo, hapana. Akili si nywele. Ingekuwa nywele nilidanganywa tu na mtu hivyo. Na ndio ikatokea hivyo, akaacha watoto wale aliacha, na sahii after kuona nimekuja anataka kutumia wale watoto kama kitega uchumi chake. Yaani wale wanaume hawataki kuchoka.
Hataki kutafuta.
Hataki kuchoka, wanataka kutegemea za bure. Juu wanaume kama hao nowadays wako wengi sana, wamejitokeza na tumewaona.
Kweli.
Yeah, so nilijipata mikononi ya mwanaume kama huyo, nikidhani ni ile we come we stay to after itakuwa ndio kuolewa, nikajipata hata ndio nimejioa.
Kweli.
Yeah.
Kwa sababu ya wewe ndio unatafuta, unalea, unafanya kila kitu.
Mimi ndio kila kitu. Mimi shingo ni Kichwa ni kila kitu. Hata mtoto tu akiweka kwa tumbo, mimi hata maternity, mimi mwenyewe pesa ya maternity ndio nitaenda kujilipia.
Kweli.
This is true.
Kwa kifupi sasa, hebu nikuulize, Nancy, uliamua lini ya kwamba waja ukaende kutafuta kwa sababu ya kutafutia familia? Na ulipoanza kutafuta ulianzia nchi gani? Kwa sababu umeniambia umezunguka nchi ya Saudia, Jordan, Dubai na leo yuko Qatar. Ulianza kwenda Saudia mwaka gani?
Okay, nilianza kwenda sehemu za Saudi ya 2011.
2011?
Ya, huo ndio mwaka niliweza kwenda Saudi. Na kwenda kwangu kwa Saudi sikuweza kuelekeza mtu ama nini. Kuna rafiki yangu fulani alikuwa ni nyumba wangu pale, alikuwa anaitwa Mama Abu. That one she was my role model. Na kwa rafiki yangu tukaja tukapoteana vile watu hupoteana. Na by that time watu wanashangaa Mama Abu ni kwa sababu anaitwa Abdullah Salama ama kitu kama hiyo. Yeye aliweza kwenda Warabuni juu watu walikuwa wanaenda nyakati hizo na siri siri ama nini. Hata mimi mwenyewe nilienda na siri kwa sababu hakuna mmoja wa familia yangu alijua, especially wazazi. Hata nakumbuka nikiwaitisha birth certificate zao ama vitambulisho zao ndio nichukue passport. Niliweza kuwadanganya ni mtoto naingiza class nursery na inahitajika atengenezwe 1 2 3, so kunahitajika hivyo na hivyo.
So kwa kifupi ulienda Saudi Arabia bila wazazi wako kujua.
Yeah.
Ni yapi yale yenye uliyapata Saudi Arabia?
Ah,
Pesa ulikuwa unalipwa vizuri? Kuna fununu pale nje ya kwamba mara nyingi mwanamke akitoka pale Kenya ama akitoka nchini kwetu anakuja kuosha umbwa, anakuja kulala na umbwa. Hayo yalikupata wewe?
Ah, mimi vitu kama hizo hata nilikuwa naogopa tu kwa sababu nilisikia few days tiketi yangu imekatwa tayari, ama nilikuwa nangojea anytime naweza nikaondoka qualification ya visa. Nilisikia mambo kama hayo, lakini nilipofika kule nilipata mambo ground ni different.
So hayo mambo si ya kweli kabisa vile ambavyo watu wanavyosema.
Sitaki kuweka mtu maneno mdomoni kwa sababu mi kwangu hayajawahi kunitokea na sijawahi kuyaona. Na sitaki niwasaidie niseme yako. Kwangu mimi haikunitokea na sikuyaona. Yeah.
So kwa kifupi chenye ambacho dada yetu anajaribu kusema ya kwamba usingojee fununu pale nyumbani. Toka, jitume, yale yenye utapatana nayo mbeleni ujue ni yapi. Na ukipatana na situation jaribu kujua ni nini ambacho umefanya nini, umepatana nacho. Kwa kweli dada yetu anajituma sana, ni mwanadada ambaye naweza sema she's very dedicated, she's very hardworking. Leo hii ametuambia kwamba alienda Saudia, hayo mambo ya umbwa, hayo mambo ya kutolipwa mshahara wake yalikuwa vizuri. Na sasa ya kwamba ni venye ulikuwa umejiweka vizuri ndio maana ulikuwa unalipwa pesa yako.
Actually, I cannot say so, ama singeweza kusema hivyo kwa sababu hata nilikuwa ni kimtu si cha kupendeka. Cause by that time hata kutaka kwangu kujituma Saudi, nilijituma, si ati nimeanza kujituma huku tu Gulf country. Sababu kuna mtu mwenye ako hapa anakaa, anaweza kusema watu wamama wanakuja Gulf wamekimbia wanaume, ama bla bla bla. No. Nataka niwaambie mimi nimekuwa nikijituma mpaka kule Kenya. Mimi nimekuwa nikiuza mandazi, nimeuza makaa, nimeuza different business, ndio suruali za wanaume, za wanawake, zote bla huko nimekuwa kama hawking. Hii ikifeli nachukulia hii. Kwa sababu na mimi pahali nimetoka sijatoka mahali ati unaweza kusema palikuwa pazuri hivyo.
Kwa kifupi ni kwamba dada yetu ni mtu mwenye amefanya kila aina ya biashara. Kama ni chakula ameuza, kama ni kila kitu amefanya, lakini leo hii ni kwamba Saudi ameenda, ameyapitia. Hebu dadangu, tujue kwa kifupi sana, sababu ya muda na wao wenzetu pale wanatuwatch. Kwa kifupi sana, ni changamoto zipi ambazo ulizipitia ukiwa Saudia ulipokuwa unatuma pesa yako nyumbani? Ilikuwa inatumika venye umeipanga ama mambo yalienda ndivyo sivyo?
Actually, changamoto yenye nilipitia hapo, pesa za Saudi nilipata pesa nzuri sana.
Hata sikupata pesa yenye ilikuwa imeandikwa pale kwa contract. Kwa sababu mimi nilifika mahali pale na Mungu akanipatia kibali. Na hata huyo alikuwa, naweza kusema ni ex boyfriend, kwa sababu sio mume na hakuna pahali is established like a man.
Okay.
So, hata walikuwa wanataka pia wamuite pale kwa sababu I was proud to be kukuwa mwanamke wa mtu. Kwa sababu wakati unapooleka, huoleki pale uende ukajaribu ndoa.
Kweli.
Na hakuna mwanamke ukiwadanganywa na mtu anafuata mwanaume. Actually, wanaume wengi tukiwaangalia si warembo. Nyinyi ndio mnaweza kufuata wanawake kwa sababu ya maumbile ama nini. But kila mwanamke anataka kukaa na mwanamume ili akuwe na protection ya kutosha, ama na mambo yake pia yeye aweze kulipa deni, kwa maana yeye anataka kuwa mzazi, vitu kama hizo. So bure mimi singesema nilimpendea pesa ama nini. Alinipenda na tukavutana without knowing he is a mbwa mwitu amevalia ngozi ya kondoo. Sababu kule Saudi, wale watu walimtaka pia akuje kule. Na walikuwa pia anajaribu kuzungumza naye, lakini nilipomwelezea kuhusu habari hiyo alikataa, na alikataa katu katu. Alisema yeye Saudi Arabia hawezi kakanyanga. Na sikujua ni sababu gani. Na changamoto nyingi iko pale Saudi, unapofanya pale family unaweza kupata ni nzuri. Na mimi walinieleza hiyo na nikawa nimeridhika kabisa.
Kweli.
Waliniambia pesa zangu hawataniruhusu niweke pale kwa sababu nimeenda kwa ajili ya kusaidia watoto.
Kwa kifupi ni kwamba pesa zako ukituma zilikuwa zinafanya kile ambacho ulikuwa umetuma zifanye, ama walikuwa wanazitumia vibaya?
Actually, hakuna kitu zilifanya. Na pesa ya Saudi hata sikuifaidi wala haikunisaidia, ama hakuna kitu nilitoa cha Saudi hivi, inclusive simu. Nilikuwa nayo yote. Ule mwanaume kwanza, kitu cha kwanza kuharibu ilikuwa ni simu. La pili ilikuwa hizo pesa alikuwa anakunywa hapa na pale na kunipigia nyumba za watu picha, akiniambia amejenga hapa, hii ndio ploti, huu ndio maid wa watoto. Without knowing huyo ni malaya wako naye kwa klabu huko, klabu iko pale inaitwa Third World.
So kwa kifupi ni kwamba zile pesa ulikuwa unazituma, mzee wako alikuwa anazitumia kwa njia ya kujiburudisha na malaya wengine pale.
Kabisa.
Na wanawake wengine, nisitumie jina malaya sababu alikuwa anajiburudisha na wamama wengine.
Ndio hivyo.
Sasa ikakubidi ukafanya aje sababu pesa zishaisha, utafanyaje?
Okay, nilipofika pale.
Uliamua kwanza ukatoka Saudi ukarudi nyumbani?
Nilipofika pale sasa, kwanza alikuwa na fujo sana. Hakutaka kuulizwa chochote, alisema nisimuulize chochote. Na alikuwa ananitishia, "Wewe ninyamazie wewe. Nĩngũkũgera ngero we. Hata tigana na niĩ kana ngũmunye magego." Yaani, wenye wameelewa hiyo Kisabere hiyo imepita hivyo, walikuwa wanasema, "Wewe achana na mimi wewe, wewe niache wewe, wewe niache wewe." Shida nikuache wewe na kule ulikuwa wanionyesha picha. Si unipeleke plot yangu nikaione ni namna gani, wewe imefika wapi?
Kweli.
Sasa mimi nilipigwa na butwaa asubuhi yake ya pili kulala pale. Sababu actually nilifika tu mwenyewe nikajionea, ndio maana sasa alikuwa analeta zile fujo. Asubuhi yake mwenye nyumba ndiye alikuja. Kama vile nimekwambia, ni wale wanaume wa kukaa tu, hana plani. Na it's very dangerous wanaume kama hao wenye kwenda kukaa nyumba za wanawake. But wengine wanafikiri ni akili wako nayo. So, mi nilijipata na mwanaume kama huyo, but mi nilikuwa najua ndivyo hivyo nyumba inajengwa, kwa sababu mi nimekaa, nimetoka family iko very violent. Kwa sababu mimi sikujua mama anafaa kufanya nini. Sisi tulikuwa tunajituma tu huko na mama yetu anaenda kibarua, tunakuja tunakula. So nilikuwa najua that is a life.
Okay.
Ati hakuna mwanaume anafaa kuprovide hii ama mwanaume anafaa nini. So na mimi pia alinipata kule, kwanza mahali alinipata, alinipata pale nilikuwa nauza tomato.
Kweli.
Hapo ndio alikuwa anapita na kabaiskeli pale juu, ilikuwa ni ile kivukio ya feri pale.
Hapo Mombasa?
Yeah, pale Mombasa Likoni Ferry hapo. Alikuwa na kibanda tu nilikuwa nimeweka hapo. Alikuwa anapita hapo na kabaiskeli, alikuwa anakuja ananunua tomato. Mimi nikafikiri anaja na tomato, kumbe alikuwa anaja na mwenye tomato.
Kwa kifupi ni kwamba huyu mwanaume wake ni mwanaume ambaye hakuwa anawajibika kabisa. Licha ya kutumiwa pesa na Sister Nancy ya kwamba afanye maendeleo ama development kwa njia moja au nyingine, yeye huwa anafanya nini? Anazitumia kwa njia nyingine ambayo isiyofaa. Sasa mwanadada wetu amefika pale, amepata ya kwamba alikuwa anafanya vitu zake pale, na anapodai haki yake yenye ambayo amefanya, huwa alikupiga ama hakukupiga?
We uko hapa, si unajionea? Kama ithoira watu wa rũthiomi. Unajionea hapa, unaweza kuona hii ni stitch ilipita. Na hii hata unajua sio kisu inaweza Hata hii pia unaona hapa ni stitches. Hiyo ndio vita nilikutana nayo hata kuuliza pesa zangu za Saudi. Na nilipoona kwanza, by the way, nilikimbilia hapo usalama wangu kwa sababu kwanza tulileta na fujo na mwenye nyumba hapo alipoanza kuniuliza habari za pesa za nyumba. Sasa, what do you mean? After one year unaniuliza pesa za nyumba, mwenye alikuwa anakaa hii nyumba mlikuwa mnaongeaje? Oh, wewe ndio unajua, wewe ndio ulikodisha hii nyumba. So what? Mlikuwa mmepangana hapo wanaume mnimalize. So wanaume wenye walikuwa pale, kuna wanaume walikuwa pale alikuwa anaitwa Baba Anyango, waliweza kutoa huo landlord akamwambia huyu mama hana makosa, hata yeye pesa yake imeliwa pesa nyingi sana. So huyu mama anaongea na machungu. Unaona hata watoto wake hapa, na si maneno tumekuwa tukikwambia hapa, lakini ule mzee alikuwa anatuficha hivyo, hatukukuwa na namba yake. Na ndipo pia nianza kukuja kutoka all the way Saudi. By the way, hata sikumaliza contract Saudi. Nilikuja because kuna huyo mama Anyango ndiye aliniambia vile watoto wangu wanateseka. Na ni ile tu alikuwa ananiambia nipatie mama fundi nizungumze naye. Alichomoka na simu hivyo akaniambia vile huyu jamaa anakula pesa kule na wanawake huko nini. Alikuwa anajigamba sana.
So kwa kifupi, huyu mwanaume hakufanya yale ambayo yalikuwa yanastahili. Hata jambo moja hakufanya. Instead alifanya kulingana na ambavyo hukuwa unatarajia afanye. Kwa kifupi, mliwachana na yeye?
Immediately.
Mliwachana na yeye?
Immediately kutokea hapo.
Ni kweli aliyeumwa na nyoka akiona ukoko hushtuka, kwa sababu mama yetu ama dada yetu ambaye anaitwa Nancy alipotoka Saudia, zile pesa ambazo alikuwa ametuma nyumbani ziweze kumsaidia kwa njia moja au nyingine, hakupata hata shilingi moja. Licha ya hayo, mwenye nyumba kwenye alikuwa amerent alimuitisha rent ya kufanya nini, alipe ndio aendelee kuishi pale. So ni changamoto kubwa sana unapokuwa pale nchi ya Uarabuni, unapotafuta, jua ambaye unayemtumia pesa zako, fuatilia anazifanyia chenye ambacho umemwambia afanye ama anafanya tu mambo zake pale. So kwa kifupi ni kwamba pesa yake imefanya nini? Ilipotea akiwa Saudi Arabia hizo siku zote zenye alikuwa pale. So Sister Nancy, ulipotoka pale, ndio hiyo sasa tena ukaamua kurudi Uarabuni kujitafutia. Ulirudi Uarabuni nchi gani sasa? Tena ukarudi Saudi ama ukarudi nchi gani?
Okay, nimekwambia kama hapo, nimekwambia sikuwa nimemaliza, nilitumia ujanja fulani, nikamdanganya hivi nakuja hivi na vile, lakini within after 2 weeks nilikuwa nimekuja na tiketi ya to and fro. Na niliweza kurudi pale after sasa nilikuwa najua mwanaume ndio mbaya nini nini. After sasa hiyo vita yote nilijikokota, nilikuwa nimepigwa ile kichapo unasikianga ya umbwa.
Kweli.
Mimi hata ni Mungu tu alinifanya nikuwe hai kwa sababu alikuwa hajamaliza na mimi. Kwa sababu hata huyu mwanaume hadi wa leo, kuna message ziko hapa, nitakuonyesha. Anashinda akiniambia hizo chuma iko motoni, hizo shamba unaringa nazo utakufa uachie watu wengine.
Bado anaendelea kukutishia?
Yeah. Na still ako amechukua hawa watoto after kuteseka nao kwa sababu Saudi Arabia nilienda, sikwenda hiyo immediately. Without knowing huyu mwanaume ako na backup ya wazazi wangu.
Hadi wazazi wako wote walikuruka, yeah, wakaingia kwa upande wa mwanaume.
Yeah.
Hawakufuatilia kesi cha pesa nini, venye pesa zimepotea nini?
Hakuna. Hakuna mtu alifuatilia na mimi hakuna, singejua wako kimoja. So mimi nilichukulia ile ya wazungu, East West, home is the best.
Kweli.
Nikasema kuliko tung'ang'ane na huyu mwanaume hapa niuliwe hapa, sitaki maneno mengi. Nilichukua watoto wangu na vitu sasa, kwa sababu ule mwenye nyumba aliniambia ameni understand niondoke kwa nyumba yake ndio afunge. Mimi nikasema nitaenda wapi? Niko na pesa kidogo na hawa watoto wanataka kula, wanataka nini. By the way, nilipata watoto wangu wanakaa kama chokola. Walikuwa wameliwa na zile wadudu za mikojo. Mattress nilitupa pale nje, wale walikuwa mashahidi waliona.
Pole sana kwa hayo dada yangu. Hebu naomba tu, kwa sababu ya muda, tujaribu kurudi tena kwa upande mwingine. Uliporudi Saudia, mambo yalienda kivipi sasa?
Niliporudi sasa Saudi, sikukaa sana, nilirudi immediately. Nilichukua vitu zangu kama nimekwambia, nikaenda kule kwetu nyumbani. Kufika kule, ile welcome nilipata, inaweza kutoa machozi hata wewe.
Tuseme kwa kifupi ni kwamba wazazi wako hawakuwa wanataka urudi pale?
Hapana.
Na nikuulize, wewe ulikuwa ni mmoja wa familia ama labda ulikuwa adopted kutoka nje?
Actually, hiyo ndio swali najiuliza hadi wa leo. Kwa sababu tunapozungumza sasa, hatuna mahusiano, hakuna mtu anaweza, siwezi kuwapigia simu aniongeleshe vizuri, ila tu akitaka kupiga simu, wanataka kujua Nimekufa ili wapate ile shamba wanashinda wakidai ama namna gani. Otherwise ile mateso nimepitia pale, hata before pia kwenda Saudi, kuna kichapo pia nilikuwa nachapa kilikuwa kinachapa mtoto mwingine pale nyumbani. So hata mimi hiyo ndio swali sasa, after nimepitia mikononi ya stranger, nikafikiri home is the best, ama mama wa mtu ndiye anaweza kukufuta machozi. But ile kitu nilipata through my mother and one of my sister, nilipofika kule hata hawaangalie huu mtu, eh? Anakutia kiguu kwa nini? Uso imefura, mkono umefura. Actually nilifika pale nilikuwa hoi hai. Mama mmoja alikuwa ni wa meya wa Embu pale Nembure. Dorothy Wanyagwanama ni hapo. Ndiye aliweza kutumana hapo mfanyikazi, nikaitwa kule kwake. Huo ndiye aliniweka hapo, akanichemshia, akalipa mfanyikazi wake, nikaoshwa, chakula nini. Kanyumba kengine nilikuwa nakaa pale.
Kwa kifupi, mama yako mzazi ama ndugu zako wazazi, wa familia, hamna aliyekufuatilia kabisa?
Yeah. Hakuna aliyetaka kutaka kujua kilichokutendekea ama upigwe ni nini. So kanyumba kengine nilienda nikarenti hapo, na siku ati na pesa, ni ile nilikaa tu ndio nikifanya kibarua nitalipa. Babangu alikuwa anakuja hapo daily usiku. Anakojoa hapo, si unajua sasa singe afford nyumba iko na manners. Ni kanyumba tu yani, unakaita kanyumba, utafanyaje?
bora tu ishi ukae, nini?
Bora tu ingie pale ndio tulitandika hapo kangunia na watoto wangu. Kwa sababu kama ni hiyo mattress nilienda kule, sister yangu na mamangu walikatalia, including mayai yenye nilikuwa nimenunulia watoto ili warudishe afya. Kwa sababu nilipata watoto wamedhoofika, watoto hawakuli, so ni kuanza kuwa, so mimi nikakuwa sina hata shilingi. Kanyumba nilipewa hapo, babangu alikuwa anakuja daily. Anaenda anakunywa huko, anakuja analala hapo. Ataondoka hapo saa 9 za usiku, akinitukana ile majina yote atataka.
Wa! Unayenitazama pale ni kwamba dada yetu ameyapitia mengi. Kwa kifupi, huwezi ukaelewa hii story sababu ni dada yetu ambaye ameyapitia mengi sana. Na kwa kweli hakuwahi kufa moyo hata siku moja. Licha ya kupitia hayo yote, tisa kumi ni kwamba yeye yuajituma, yeye anashughulika na maisha yake na anaendelea kufanya kila ambacho kinaweza fanya familia yake wakaishi vizuri. Natumai ya kwamba watoto wake wako shule sababu anajituma na ni mchapakazi. Dadangu, nikuulize tena upande mwingine. Ulipotoka hapa, ulipotoka Saudia mara ya pili, ulikuwa umeanza kununua ploti ama nini? Ulikuwa umeanza project ingine?
Actually, according na hiyo mambo ya familia yangu na hiyo mvutano sasa, nilipoenda Saudia hata sikukaa. Nilikaa only one month, na hiyo pesa ndio nililipia ticket kwa sababu sasa nilisikia siwezi concentrate kabisa. Kwa sababu sasa tena kuacha watoto.